Kila siku mamangu ni mtu mzima, alafu mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama, alafu nashuhudia mamangu anapigwa.
Mhm. Mhm.
Umeona, anapigwa mpaka kesho yake anashindwa kuamka, anashindwa kwenda kazini. Nikimwambia mama anasema acha tu.
Ulikuwa unamwambiaje?
Nikawa namuuliza mama, kwa nini unakubali kupigwa wewe unatafuta nini?
Sasa atapigana vipi? Wewe ulikuwa unataka afanyeje?
WanawakeLive.
WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma, Amarula
Amarula, the spirit of Africa.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma, Amarula
Amarula, the spirit of Africa.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
WanawakeLive. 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 Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia. Pambo la hii dunia.
Habari za saizi mtazamaji wa East Africa TV. Jamani, tunakupongeza sana kwa kuendelea kuchagua East Africa kama kituo bora kabisa ambacho kina vipindi vizuri vinavyoelimisha na kuburudisha jamii yetu ya Tanzania. Na kukaribisha sana kwenye kipindi hiki cha Wanawake Live. Hii ndio time yetu kama kawaida, tuna takriban dakika 50 hivi za kuweza kujadili yale ambayo yanaleta msukumo wa maendeleo katika jamii ya Tanzania. Karibu sana kipindi chetu cha Wanawake Live. Kama ilivyo kawaida, tunadhaminiwa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Hawako peke yao, tunao Amarula, the Spirit of Africa, lakini bila kusahau shirika la kutetea haki za wanawake ambalo linaitwa WiLDAF Tanzania. Wao kwa pamoja ndio wanatufanya sisi kama Wanawake Live kila wiki tuweze kukuandalia mambo mazuri sana ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuelimisha na kukuburudisha. Sasa katika kipindi cha leo tunaangazia ukatili wa kijinsia. Tunajua kabisa ukatili bado uko mwingi sana ndani ya jamii yetu, pamoja na kwamba kumekuwa na jitihada za serikali, za mashirika yasiyo ya kiserikali kuhakikisha kwamba tunapiga vita masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia nikukumbushe kwamba moja ya lengo kubwa kabisa la kuanzishwa kwa kipindi hiki cha Wanawake Live ilikuwa ni kupiga kelele na kuendelea kupiga kelele zaidi na kukemea zaidi kwa nguvu zote huu ukatili wa kijinsia ambao unaendelea majumbani. Kwa hiyo pamoja na kwamba mashirika yanafanya vipindi kama hivi vipo vinaongelea na kuongelea, lakini bado ukatili huu umekuwa unaendelea. Lakini harakati zinafanyika na watu mbalimbali pia. Kuna watu binafsi na wenyewe wameingia katika harakati hizo za kupiga vita ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake hususan wa majumbani. Kama ambavyo nimeshakwambia jamani, wadhamini wetu ni QFL, Amarula pamoja na WiLDAF Tanzania. Basi mimi ninachukua breki kidogo tu, baada ya sekunde chache nije kwa ajili sasa ya kuanza kipindi chetu cha leo.
WanawakeLive.
Sehemu hii ya kwanza ya WanawakeLive imedhaminiwa na Arise Beauty Supply.
Arise Beauty Supply, vitu vya ukweli, bei poa.
Tunaenda kuanza kipindi cha Wanawake Live, na eneo hili la kwanza ambalo kama nilivyokuambia leo tutaangazia masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake hususan wa majumbani. Ni eneo ambalo tunapewa sapoti na Arise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wa vipodozi original kabisa na maduka yao yako Mikocheni pamoja na Sinza Mapambano. Kama una shida yoyote ya ngozi, ya nywele, ya makeup hazikai vizuri, ukifika pale utapata ushauri au ukifika pale utahudumiwa vizuri kabisa. Wao wanatupa eneo ili hapa la kwanza la majadiliano ya kwanza au segment yetu ya kwanza Wanawake Live, wanatupa sapoti. Twende sasa tukaanze kipindi cha leo. Jamani, karibuni sana kwenye kipindi.
Ah, asante. Shakaribia.
Tuko Wanawake Live, lakini leo ni wanaume live vile vile.
Yeah.
Tuko wanawake kwa wanaume. Karibu kwenye kipindi.
Shakaribia, nashukuru, nashukuru
Nimegusia kwamba tunaongelea masuala ya ukatili kwa njia mbalimbali. Wewe umeongelea kwa njia ya muziki.
muziki. Yeah.
Ya, kabla hatujaanza, hebu tukumbushe muziki wako na kwa mtu ambaye ameuona labda ameusahau au hata anaukumbuka, na yule ambaye haujui pia aweze kuona kupitia Wanawake Live.
Nasema wanaume feki yao wanawatesa madam, sio malijali yao, wanawapiga wanawake. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi. Wanaume feki yao wanawatesa madam, sio malijali yao, wanawapiga wanawake. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Hongera sana kwa kuimba nyimbo nzuri ambayo imeleta mabadiliko katika jamii. Inahamasisha, inafundisha. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana, nashukuru.
Ya, lakini kabla ya yote, tunasikia hayo ni maisha halisi ambayo umeyapitia. Hilo ni kweli?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Source ya huu wimbo kabisa, kiukweli kabisa ni mamangu. Mamangu mzazi ndio, yani nilikuwa nikikumbuka nyuma maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi nyumbani, nikajikuta kwamba natakiwa kufanya kitu fulani.
Mama yupo?
Mama yupo ya.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo nyumbani kwa Manzese. Ya, anakaa Manzese ya.
Anakaa Manzese hapa hapa. Na mzee
Mzee bahati mbaya alifariki.
alifariki.
Lakini mzee wangu wa kufikia baada ya baba kufariki, mama alikuwa anaishi na mtu.
Okay.
Yule mzee ndio alikuwa ni tatizo sana kwa mama.
Yupi sasa? Huyu mzee mpya au?
Huyu wale wa kufikia ya bado ambaye yupo mpaka sasa hivi.
Okay. Na ambaye yupo mpaka sasa? All right.
Ya, ijapokuwa hawako pamoja tena. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nasali kila siku Mwenyezi Mungu kama awatenganishe mamangu wapumue.
Oh, maskini.
Ya, mzee wangu alikuwa anampiga sana mamangu. Huyu mzee ambaye ni wa kufikia alikuwa anampiga sana mamangu, alafu mapenzi unajua ni kitu cha ajabu sana. Mimi nilikuwa nikiingilia mamangu alikuwa anakasirika.
Wewe ulikuwa ushakuwa mkubwa?
Nilikuwa tayari ni mkubwa, tayari nilikuwa niko form 1.
Wow, yeah, mkubwa.
Ya, nilikuwa ni mkubwa. Alafu kidogo nilikuwa ni mtundu, so nilikuwa sikubaliani na ile hali.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho kinijenga kwamba no, mimi siwezi kuja kupiga mwanamke. Kwa sababu kila siku mamangu ni mtu mzima, alafu mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama, alafu nashuhudia mamangu anapigwa. Umeona, anapigwa mpaka kesho yake anashindwa kuamka, anashindwa kwenda kazini. Nikimwambia mama anasema acha tu.
Ulikuwa unamwambiaje?
Nilikuwa namuuliza mama, kwa nini unakubali kupigwa wewe unatafuta nini?
Sasa atapigana vipi? Wewe ulikuwa unataka afanyeje?
No, yani mimi nilikuwa naomba kwani kikubwa ni nini haswa? Umeona? Mpaka imefika hatua nyinyi watu wazima, wewe unapigwa. Mimi labda ningekuwa nampiga mwanamke wangu nasema ni ujana unatusumbua. Tatizo ni nini? Mamangu alikuwa anashindwa kueleza chochote sana sana tu alikuwa anasema tuacheni. Lakini mimi roho ilikuwa inaniuma sana.
Ndio, ndio.
Kiukweli kabisa ilifika hatua yule mzee akawa hanipendi nyumbani. Kwa sababu mimi ni wa mwisho alafu ni wa kiume peke yangu, alafu alikuwa anakaa nyumbani kwetu pia.
Ulikuwa unaishi na mama? Alihamia nyumbani kwa mama?
Alihamia nyumbani kwetu, alafu alikuwa anampiga mama nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinani pain sana.
Nei bwana, ehe.
Kweli mimi nilikuwa mtundu.
Yeah.
Lakini kwa mapenzi ya mama na yule mzee ilibidi mama mimi anitimue nyumbani ikibidi, ijapokuwa licha ya utundu wangu, lakini nilikuwa najua kwamba source, yes.
Japo ulikuwa unamtetea. Ehe.
Source ni yule mzee. So mzee alikuwa anasema mimi ni muuni, namtishia kumpiga sijui nini na nini, wakati wao ni mapenzi yao. Lakini mwisho wa siku mama alikuja kufunguka wakati amechelewa sana. Ilifika time Yule mzee alikuwa anachuma kwa mamangu, akamfilisi kila kitu.
Mm. Mm.
Mamangu alifaiti, alikuwa na kigari chake cha biashara kinamuingizia biashara zake za hapa na pale.
Mm.
Ilifika time mama akapata matatizo ya mapafu. Yule mzee alikuwa hana kazi, yupo tu nyumbani. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana mimi.
Mm.
Kwa mama huyu anakutumia wewe, anakusaidia nini?
Mm. Mm.
Anachukua hela, unalea familia yake pia. Haina haja, sisi watoto wako mbona umekuwa tena kama unatusahau, unaona kama tunakuingilia.
Mm.
Mama alikuja kukumbuka shuka kumesha kucha.
Mhm.
Baadaye mama akiwa kitandani, yule mzee amekimbia, hana msaada wa mtu yoyote, kwa sababu ilifika time aligombana mpaka na ndugu.
Anaumwa? Mhm.
Alikuwa hataki mtu yoyote zaidi ya yule mzee.
Mhm. Mm. Mama sasa.
Mama Mimi nilikuwa nimeshaondoka nyumbani, nilishatimuliwa tangu nikiwa form 1 nadhani ya.
Ehe. Ukaenda kujitegemea.
Nikaenda kujitegemea.
Mhm.
Na kweli alisema mimi, wewe mtoto.
Uliweza kuendelea na shule? Au ilibidi uache?
Nilisoma mpaka form 4.
Mpaka sasa huku unajitegemea?
Yeah, nilikuwa najitegemea.
Nani alikuwa anakusomesha?
Na kweli kabisa story yangu mimi ni ndefu.
Mm.
Nilivyokuja kuanza maisha ya mtaa nilikutana na mwanamke, ndio maana mimi namheshimu sana mwanamke.
Mm.
Na mwanamke ambaye alinibadilisha. Kweli mimi nilikuwa ni mtoto fulani hivi wa mtaani. Sasa nilianza kuishi maisha ya mtaani, lakini kuna makundi unajikuta kwamba unavuta bangi, unafanya hiki, unafanya kile.
Mm. Kwa hiyo vyote ukafanya?
Vyote nilikuwa nafanya kwa sababu nitaishije?
Mm. Mm.
Unajikuta kwamba umeingia kwenye kundi fulani, labda ili mradi upate kula, ufike kesho.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda shule licha kwamba vitu nilivyokuwa nafanya.
Mm.
Yule mwanamke alikuwa ni mdogo tu kama mimi, tulikuwa lika sawa.
Kwa hiyo alikuwa ni girlfriend wako?
Alikuwa ni girlfriend wangu na mtoto naye.
Okay. Mhm, hongera.
Akaniambia no, sikiliza, mimi nataka utoke huko.
Mm.
Sawa, mimi nataka uangalie maisha yako, siku moja mamako aje kutegemea.
Mm.
Nilikubaliana naye.
Mm.
Ni kweli nilichange na nikaanza kuangalia maisha yangu ya mbele. Yeye ni alikuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Mm.
Nilikuwa nafika time na fight na kosa, ananiambia okay, hiki hapa.
Mm. Yeye alikuwa anafanya kazi?
Kesho no, alikuwa afanyi kazi kidogo kwao, walikuwa wanajiweza.
Okay.
Umeona? Kwa wale wanasema hiki hapa.
Anakusapoti. Kwa hiyo yeye ndio source ya mabadiliko ya maisha yako na mafanikio.
Ananisupport, nenda shule fanya kwa 90%.
Okay.
Otherwise labda leo sijui ningekuwa nimeshafariki au ningekuwa jambazi au ningekuwa nakula madawa kulevya maybe.
Mm, mm. Alright. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ukaendelea na shule.
Nikaendelea na shule, tulikuwa tunasaidiana.
Ada alikulipia yeye au wewe ndio ulifanya? Okay.
Mimi nilikuwa nafanya kazi saluni.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nanyoa, napata hela ya kwenda shule, nikikosa ananichangia.
Ulienda shule kwa staili ipi? QT au hii ya formal?
Mimi nimesoma Mbezi Beach Secondary School.
Kwa ulikuwa unaenda kawaida asubuhi?
Nilikuwa naenda kawaida asubuhi, napanda gari mpaka Mwenge, Mwenge napanda gari mpaka Makongo.
Saluni ulikuwa unaenda saa ngapi?
Saluni nikitoka shule ile saa 8 mimi navua nguo zangu, nilikuwa nalala pale pale saluni. Yaani saluni, brother mwenye ile saluni, bahati mbaya ni marehemu sasa hivi, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ananiambia okay, usijali, utalala hapa hapa kama utaweza.
Oh. Mm. Okay.
Kweli mimi nimelala saluni miaka 2.
Mm.
Sikijui kitanda.
Wow.
Natafuta vyangu.
Ya maisha yako hivyo, yako hivyo.
Mwisho siku nilimaliza form 4.
Mm.
Kimungu nisaidie.
Mama kule nani alikuwa anamhudumia?
Mama kipindi hicho bado yuko na maisha yake, anaendelea na yule mzee.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaendelea na shughuli zangu, ikafika time ni kama hii hali ambayo naizungumza imetokea miaka 2 iliyopita baada ya mama kuwa na matatizo ambayo yuko nayo mpaka sasa.
Mm.
Yule mzee akakimbia, mimi bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanifungulia njia mbili tatu, nikawa najiweza na nyumbani kwangu, na shughuli zangu nafanya mziki kama hivi na zingine.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikabidi nirudi kwa mama.
Mm.
Nikamwambia mama, nilikwambia mimi natafuta, this time naweza kukuhudumia.
Mhm. Baada ya kuwa na mambo mazuri.
Mambo mazuri ya kwa mama tena akawa ni mtu ambaye amerudishwa nyuma na yule mzee.
Mm. Mm.
After yale akawa ni mbovu.
Mm.
Shughuli zake zote zikawa zimekwama, hawezi, afu mamangu hawezi kukaa nyumbani, ni mtu wa kujishughulisha.
Okay.
Kwa nikamwambia no way out, inabidi tu utulie.
Kwa hiyo sasa hivi unamsapoti mama?
Mamangu ni kila kitu kwangu.
Ndiyo.
Yeah.
Na ilifikia wapi ukaamua kuimba wimbo huu sasa?
Mimi na girlfriend this time.
Mhm. Sio yule tena alikuwa anakusupport.
Alikuwa ananisupport, bahati mbaya ni kwamba yeye alikuwa ni Muhindi, mimi niko Mswahili, mimi ni Mswahili.
Kwa hiyo tamaduni zikawa haziendani.
Kulikuwa kuna vita tofauti.
Okay, sawa.
Bahati nzuri tulipata mtoto.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nimwache aolewe. Mimi nikaendelea na maisha yangu, ila siwezi kuja kumsahau kwa sababu amenibadilisha kwa asilimia kubwa sana.
Alright. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi una girlfriend.
Na girlfriend, nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekorofishana ndani. Nilikuwa nimekasirika sana, nikamwambia Yani the way ulivyoniuzi natamani nikupige, lakini mwanamke apigwi. Akasema da, asante nashukuru. Mimi muonekano wangu watu wananiogopa, wanahisi labda mimi ni mkorofi sana. Hata mwanamke wangu huwa ananiogopa sana, lakini kusema kweli sijawahi kupiga mwanamke.
Kwa kweli hata mimi nilikuwa nakuona kwa staili hiyo. Kweli kabisa. Na zile tatu tatu zile wekaga, basi naonaga huyu jamaa huyu ngumi mkononi.
Nikamwambia yeah. No. Nikamwambia mwanamke apigwi. Bahati nzuri kuna beat nilikuwa nimetengenezewa, lakini nilikuwa sijui niimbe nini. Nilikuwa sijui niimbe nini. Nikamwambia ngoja niandike wimbo. Hiki kitu kila siku kinanijia kichwani. Alafu nakutana na mazingira haya kila siku. Mama alikuwa anapigwa sana na mzee, leo yuko kwenye maisha fulani hivi ya kawaida sana, hana kitu, hana nini, ananitegemea mimi, labda na sister ambao wapo. Mtu ambaye angekuwa anaweza mpaka leo angekuwa anajivunia mwanamke wake kwamba yeye ni fighter. Ngoja niandike kitu. Kweli nikaanza kuandika ule wimbo. Nimeandika, nilikuwa nachukulia kawaida sana. Nikaenda studio nikamwambia producer wangu, nikamwambia na kitu hiki hapa. Akasema Nay, unaimba mwanamke apigwi?
Ukaimba.
Nikamwambia mimi nataka niwatetee wanawake kiukweli kabisa. Tukarekodi, ilikuwa ni usiku, tulikesha mpaka asubuhi. Tukamaliza ule wimbo. Nikaanza kusambaza tu kama utani. Nashukuru kwamba imefika time watu wamesupport mpaka nilipata mwaliko Musoma kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wimbo wa mwanamke apigwi tu.
Huo wimbo wa Musoma kwa sababu Musoma nadhani ndio kuna hilo balaa la wanawake kupigwa.
Kunaongoza.
Kwa hiyo wanawake walikualika.
Ya, kunaongoza.
Ni wanawake
Walinialika kule, ni mkuu wa mkoa na jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Kayombo, Kayombo Doctor, ambaye pia huwa anasupport sana kazi yangu.
ndio walikualika.
Nikapata mwaliko kule na mkuu wa mkoa kule, tukaenda sehemu moja panaitwa Bunda. Bunda wanawake wananyanyaswa sana, wanapigwa sana na wanaume zao.
Sio tu kupigwa hadi kuuliwa, wanakufa sana wanawake kwa ajili ya huo ukatili.
Ja, ni kweli. Ya, kwa nilienda mpaka pale tukafanya ambacho tulistahili kufanya, nilijisikia raha, nikaona okay.
Ulifanya nini show?
Nilifanya show pia, niliwahamasisha wazee wa pale, vijana wenzangu.
Okay, wakakubadilika.
The way mimi nilivyo, watu wakiona anazungumza hiki ambacho nakizungumza, hawaamini, afu wanasema okay, inawezekana.
Hawakiamini.
Niliongea ambacho nilitakiwa kuongea kwa kweli.
I say.
Kuna kitu ninacho moyoni kikubwa sana ambacho nahisi no, wanaume tunatakiwa tubadilike sana. Mimi na imani kwamba hakuna maendeleo bila mwanamke. Iko hivyo. Kwa mfano mimi kuna wakati nakuaga mahusiano, kuna wakati mko pamoja, kuna wakati unajikuta kama mahusiano hayapo. Lakini mziki wangu sometime, hata mziki tu, ninapokuwa kwenye mahusiano mziki wangu unakuwa na hatua nyingi sana mbele kulipo ninapokuwa mwenyewe.
Kuliko unapokuwa mwenyewe.
Nishatoa nyimbo nikiwa niko single, naonaga huo wimbo unaenda wapi. Kuna wimbo natoa nikiwa nipo kwenye mahusiano, nauona wimbo umefika sehemu fulani.
Unauona namna ulivyo.
So huwa naamini kwamba hakuna maendeleo bila mwanamke.
Okay. Asante. Jamani, ngoja tuende break kidogo. Hapa ndani tunao wadau wetu ambao ni mmoja kati ya wadhamini wetu wakubwa kabisa ambao wanatetea sana haki za wanawake. Watakuja Jackie Waya atakuja kutuambia sasa, amesikia Nay namna alivyozungumzia, na huo ni mfano halisi kabisa wa maisha yake yeye kuanzia ya nyumbani kwake, kwa maana ya maisha aliyoshuhudia ya mama yake, lakini pia na majirani, jamii inayomzunguka. Yaani ni vitu ambavyo kama ulivyomfuatilia. Tuje kusikia wanaharakati wao sasa wanafanyaje kama shirika la WiLDAF. Tutakuja kusikia baada ya break fupi.
Wanawake